Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashraf anbiyai wa imami wa mursalin wa ala alihi wa sahbihi ila yaumiddin, amma ba'd. Ama baada, wapenzi watazamaji na wafuatiliaji wangu wa Nadua Online TV, mimi ni Mwalimu Libuka na hii ni Nadua Online TV. Kama bado we mara yako ya kwanza huja subscribe, huja like, huja share na kucomment, basi comment hapo ili twende pamoja na mimi. Alhamdulillah, leo nitafundisha miujiza ama maajabu yanayopatikana katika Surati Nashraha. Surati Nashrah ni sura ambayo mama kwenye madua mengi sana, watu wengi tunaitumia katika masuala mbalimbali. Insha Allahu Taala, kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, na mimi leo nitakuongezea vitu viwili vitatu ili na wewe na mimi Mwenyezi Mungu aweze kutusikilizia mambo yetu insha Allahu Taala. Allahumma taqabbal minna ya Allahu ya Karim. Ndugu zangu, Surati Nashra ni sura ambayo inatumika katika madua mengi. Sura hii bila kuficha ni sura ambayo inatumika katika hifadhi, kuongeza fahamu kwa mwanafunzi, kuongeza kumbukumbu au kuongeza uwezo mkubwa sana wa kuelewa, kuweza kuongeza uwezo mzito sana wa kushika mambo na vitu vingine. Lakini Surati Nashra ni sura kubwa sana kwa wale ambao wenye kusumbuliwa na salsal baul wal istihadha wasail al-maradhi, kwamba sura hii unaweza ukaitumia katika maradhi ya mkojo, wane bridge muda mwingi na baadhi ya maradhi yenye kufanana na hayo. Kwa hiyo sura hii ni sura kubwa na ni sura adhimu sana katika kujisaidia mambo yako tofauti tofauti.
Vile vile wapenzi watazamaji wangu na walimu wangu, wanafunzi wangu, mashehe zangu na pamoja na vipenzi vyangu dhati kwa moyo wangu, niwaambie tu ukweli, mimi nikifundisha jambo, ukiamini umeelewa, ujue umeelewa kweli. Yaani ukiamini tu umeelewa, ujue umeelewa kweli. Sifundishi jambo eti nikalificha. Siwezi nikafundisha bwana sura hii ama mti huu na hii na hii, jambo fulani mimi siwaambii. Kama kitu sitaki kusema basi sitasema tu. Na kama nimeamua nifundishe kitu fulani lazima tu nikifundishe A yake mpaka Z yake, yani awali yake mpaka akhiri yake. Sifundishi kwa maficho, sifundishi kwa kufunga, wala simfundishe mtu ili asiweze kuelewa. Hapana. Lengo ni kufundishe. Sawa sawa. Sio lengo unifahamu, lengo ni kufundishe. Lengo tu ni kufundishe. Lakini ndugu yangu, kwamba hizi elimu ni nyingi, ni kubwa sana. Sawa sawa. Hizi elimu ni nyingi na ni kubwa sana sana sana. Hivyo ukijifunza kitu fulani basi usiwache kujifundisha hata kitu kidogo. Ndio maana unakuta leo unamkuta mtu yeye akishajua jinsi gani ya kusoma dua fulani basi hiyo hiyo, hapana. Itafika sehemu una mambo mengi ukashindwa kufanya hiyo dua, lakini utapokuwa na dhana mbalimbali itakusaidia mpenzi wangu, ndugu yangu, rafiki yangu, uweze kufanya mambo mengi sana sana. Na Surat Nashra vile vile tunaizungumza ni sura ambayo ya kufungukiwa na mambo. Na hata historia ilivyoshuka, hata tafsiri yake ukisoma inazungumza hayo mambo. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al usri yusra inna ma'al usri yusra fa idha faraghta fansab wa ila rabbika farghab. Kwa hiyo ukisoma hii sura kwa ukunjufu kabisa wa akili, umetulia, unapata mambo mengi sana sana. Kwa sababu yenyewe Mwenyezi Mungu anaizungumza, si kuwapa watu matatizo, haikuwa shida. Fa inna maali, kwa hakika usri yusra, penye uzito basi wepesi upo hapo hapo unafuata. Tena baina ya ra na wau, usri yusra, usri yusra, fa inna ma'al usri yusra. Baina ya re na ya tu karibu karibu, uzito hapa, wepesi kwa mbele yako. Kwa hiyo ukizungumza Surat Nashra unazungumza sura kubwa. Mtume kipindi hicho alikuwa na madheungi na mambo mengi, basi Mwenyezi Mungu akamletea hii sura na kumhakikishia, nimekufungulia kifua chako na kila kitu kitakwenda kwenda kuwa sawa, lakini kila penye shida wepesi upo karibu. Kwa hiyo na sisi hizi shida zetu, matatizo tuliyokuwa nayo, basi usizanie hivyo. Mimi napendaga sana kusema Nabii Adam na mama yetu Hawa ametolewa mbinguni akashushwa chini kwa kuporomoshwa bila kamba, bila kitu chochote, na ameanguka amefika chini tena mutafarakati zile eneo mama katua kwingine na baba katua kwingine, lakini mwisho wa siku kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu amefika hapa bila kuumia kokote na bila shida yeyote. Nini hiyo hapo? Maanake unapopata mtihani wowote, unapopata shida za Mwenyezi, unapopewa shida ama umepewa uzito wote na Mwenyezi Mungu, ndani yake usije kulalamika, hata kama nimekuroga, hata kama wamekuroga, sawa sawa, usilalamike, ila jua unataka kuona muujiza wa Mungu. Huo ndio ukweli. Unataka kuona muujiza wa Mungu ndani yake. Kwa hiyo unapozungumza inna ma'al usri yusra, kila penye uzito ndani yake kutakuwa na wepesi. Sasa hii sura vile vile unaweza ukaitumia kwa kufungua mtu, kutibu mambo ambayo yanahusiana sana na mwili. Yaani kwa mfano mtu ana chuki, ana nini, manuksi, ana mabarami na mambo mengine. Surat Nashra kiboko sana sana. Lakini ndani ya Surat Nashra kuna dua zake ukizisoma, hakuna jambo unaweza ukaliomba la kheri ukalishindwa likakosekana biiznillah, tena kwa haraka sana majibu yake. Lakini Surat Nashra unaweza ukaitumia kusoma soma tu mara nyingi mara nyingi, inasaidia mtu kuongeza hifadhi, inasaidia mtu yani kupanua mambo mengi katika mwili na kujisaidia mambo mengi kwenda kwa wepesi. Kwa mfano tukianza katika hifadhi, hifadhi wewe iandike sura mara 7, andika tu Surat Nashra mara 7. Mpe mtu mwenye matatizo ya kumbukumbu anywe kutwa mara ngapi? Mara 3. Kwa hiyo kuna mafumu mara 2. Unaweza ukaandika karatasi, unaandika labda karatasi 7 kila siku, anaweka karatasi moja, anakunywa kutwa mara 3, na lile karatasi maji yake anamaliza yote. Kesho hivyo hivyo kutwa mara 3 hadi makaratasi 7, siku 7 itakuwa imeisha. Ama la ukaandika yote 7 ukamtilia tu kwenye ndoo yake ya maji, inshallah atakuja kunywa yeye mwenyewe pale, mambo yatakwenda kuwa safi sana. Kwa hiyo nyingine hiyo, lakini nyingine Surat Nashra ukiandika hii yenyewe na ukaandika majina yote, yani zile herufi zote za Mwenyezi Mungu ambao hazitafsiriki ndani ya Qur'ani. Mfano umeandika na Alam Nashra yenyewe, andika yote, alafu andika kwa mfano Alif Lam Mim, Alif Lam Ra, Ha Mim, Qaf Ain, Ya Sin, Qaf Wa Ya Ain Sin Sad Twa. Umeandika vitu kama hivyo, Ha Mim Ain Sin Qaf, Qaf Wa Ya Ain Sin Qaf. Kwa hiyo umeandika vitu kama hivyo, umeandika zile herufi zote, fungua kwenye msahafu. Unajua ukiwa unaongea hivyo utakuwa unanielewa inshallah, au utaangalia katika hii hivi, angalia hapo mbele ya video yako utaenda kuiona. Kwa hiyo umeandika haya maneno yote kama tarasimu hii, alafu andika pembeni yako Alam Nashra. Weka kwenye asali, alafu weka maji, alafu maji yake tia asali na sukari mawe. Tia asali na sukari mawe. Ukinywa maji haya utakuwa na nguvu kubwa sana ya kuweza kulimiliki tendo la ndoa. Tena itakuwa hii ni tiba na ndani yake ina kinga kubwa sana, usiweze kufanyiwa ubaya namna yoyote. Lakini kwa wale wenye matatizo ya kukojoa kitandani, nao waandike sura mara 7, watakuwa wanakunywa hivyo hivyo kutwa mara 3. Inshallah Mwenyezi Mungu atamjalia shifa kubwa kubwa, tena sio ya kitoto. Lakini chuki, maradhi, mwenye chuki, vifungo, uadui na vitu vingine, basi wenyewe wanashauriwa waandike Bismillah, bismillah, au andike tu yote Bismillahir Rahmanir Rahim mara 21.
Kwenye karatasi andika bismillahirrahmanirrahim mara 21, alafu kisha utaandika Alam Nashiraha. Ukishaandika Alam Nashiraha, ukifika inna ma'al usri yusra utaiandika mara 7. Inna ma'al usri yusra utaandika mara 7. Alafu kisha kutoka hapo utamalizia zile aya zako. Ukishamaliza hii nani utaiweka kwenye maji, maji yake utakuwa unajioga kwa kujipaka ndani yake. Mule usisahau kuweka marashi lozi pamoja na chumvi ya mawe, pamoja na sukari. Sukari tu yoyote, sukari, kununua sukari ile ya dukani au sukari, yani sukari ya dukani na mazungumza sukari mawe ama sukari hata ya kawaida unaweza kaweka mule. Kisha utakuwa unatumia kuoga maji kwa mfumo wa kujipaka, yani utakuwa unachukua maji mengine masafi kidogo unaweka pembeni, kisha wewe unatumia tu kujipaka biiznillah, utaona mambo yanavyokwenda kufunguka. Lakini Alam Nashraha ni sura ambayo yenye mambo mengi sana sana kama nilivyozungumza hapo mwanzo. Na inshallah hii nitakuwa na namba 1, itakuwa namba 2 na namba 3 biiznillah taala, tutakwenda kufundishana. Usisahau kama bado hujasubscribe Nadua Online TV ili uweze kufahamu elimu pana kabisa za tiba, elimu nyingi sana za tiba, elimu zenye kukufungua na elimu yenye kukusaidia katika masuala tofauti tofauti. Ndugu zangu, tujitahidi sana kuwa serious na masomo haya ambayo nayafundisha. Masomo nayafundisha yenye nguvu, na tafuta shekhe wowote duniani, ukimwelekeza nilichokufundisha atakwambia, kwa sababu vinatoka katika vitabu vilivyokuwa vikubwa sana, katika vitabu vya wanachuoni mbalimbali, ndipo naweza kukufundisha jambo. Sifundishi kwa sababu ya mdomo wangu napenda kuongea, wala sifundishi kwa sababu na mimi nionekane. Nimefuatilia ma TV mengi sana, watu wanaifundisha haya mambo, bado wengi wanachupa chupa, wanarukaruka, wanakatakata, yani unakuta sijui mtu akasikia tu hajasoma na vitu vingine kama hivyo. Kwa baada ya kuona kwamba kuna uhitaji wa hivi vitu, nikasema tuje na kitu kinaitwa Nadua Online TV. Kwa watu wanaelewa, kuambia tu Daru Nadwa wanaelewa ni nini. Kwa hii ni Daru Nadwa, lakini kwa kutokana na nikaona itakuwa mbali sana kuita, nikasema Nadua Online TV. Hii hapa masuala ya tiba, masuala mengine mbalimbali tutakuwa tunajifunza insha Allah taala. Naam, usikose kujiunga katika group la WhatsApp, utatuma neno niunge katika WhatsApp insha Allah, na wewe uweze kujiunga ukapata elimu mbalimbali zaidi kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kwa wale ambao bado hujampata kitabu cha miujiza surati Inna Anzalnahu ukapata elimu nyingi tofauti tofauti, insha Allah ukipata hichi kitabu kitakusaidia sana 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 sana. Niwasihi tuwatangazie ndugu zetu, majirani, marafiki ndani na nje ya nchi wafuatilie Nadua Online TV na waweze kusubscribe, tupate subscribe nyingi ili na sisi tuwe na TV kubwa, TV pana yenye kuangaliwa na watu wengi, lakini wengi tukapata faida nyingi nyingi sana. Usikose vitabu vyangu Kariakoo pale, fika kwa mtoto utasema naomba vitabu vya Mwalimu Ibuka uweze kujifundisha elimu tofauti tofauti. Na leo tumeanza, tutakuja kuendelea mpaka namba 3, maajabu ya surati Inna Anzalna, surati Nashra, insha Allah taala.